Wanaofuata. Na hivyo sasa nitaanza kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, nakuja mbele zako siku ya leo. Wewe ni Mungu wa pekee mwenye nguvu. Wewe ni Mungu wa pekee mwamuzi wa haki, mwenye hekima yote na utukufu wote. Umekupendeza Mungu siku ya leo kuweza kutupa nafasi na afya njema. Ee Mungu, karibu muhudumie kila mmoja mmoja sawa sawa na mapenzi yako. Asante Mungu kwa sababu wewe ni kichwa na utatulinda, kutuongoza. Bariki mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunasoma Biblia inavyosema katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno la nabii kwa ujumbe wa nabii ukisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu yu pamoja nasi. Nipo hapa sasa kuweza kukufundisha na kukuelekeza. Tunakumbushana, ulishafundishwa na watu wengi, vyombo vingi vya habari vimekufundisha, makanisa mengi na hata kanisa lako limekufundisha, lakini bado Mungu anakupenda hapo hapo ulipo. Bado kuna kitu kimepungua, nahitaji ukijazilize, utimize. Naye bikira atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa pindi vilivyopita nilizungumza kuhusu dhambi, takaso, ya haki, hekima na vitu kadha wa kadha na utakatifu ukiwemo. Sasa huyu atakaye anayezaliwa, alishazaliwa tayari, imebaki tu ni kumbukumbu. Kuna kumbukumbu ya kuzaliwa, kama mimi nilivyokuwa na kumbukumbu juzi tarehe 16 juzi juzi, tulikuwa na kunywa pale nyumbani kufanya sherehe ya utukufu tukampa Mungu kwa kutufikisha miaka kadhaa ambayo tulikuwa tumeitimiza. Watu wengi sana wanakumbuka jinsi alivyozaliwa, na huyu Yesu naye tunamkumbuka jinsi alivyozaliwa. Haijalishi tarehe siyo yenyewe, haijalishi tarehe iwe yenyewe, lakini kwa utukufu wa Mungu ni lazima tutukuze kuzaliwa kwa Yesu, iwe isiwe. Sasa vipindi vilivyopita tulisema neno alifanyika mwili, na leo tunaenda kuangalia sasa kwamba Yesu ndiye nuru wa ulimwengu. Huyu sasa atakayemwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja na sisi. Sasa huyu ndio nuru sasa itakayemulikia watu. Naomba tuende pamoja sasa tukaangalie huyu ambaye amezaliwa, ambaye ametusaidia, ambaye yuko pamoja nasi, ambaye anaokoa watu, ambaye anataja watu kuwabadilisha watu, kuwapa hekima watu, kuwainua watu, kuwaponya watu, kuwajalia watu. Nilifurahishwa sana jana na mtu mmoja nilisikia aliyevaa gunia, aliyevaa turubai mwaka mmoja na nusu, mpaka mtoto ampe, mpaka Mungu ampe mtoto ndiye atalivua hiyo turubai. Kwa maombi aliyokuwa akiomba, Mungu aliajibu. Yesu huyu aliajibu, na yule mama akampata mtoto. Nilifurahishwa sana. Nilikuwa naelezwa na mchungaji Kikoti, jambo hilo linifurahisha sana, linanitia moyo. Nikasema kumbe wapambanaji wapo, kumbe waombaji wapo katika dunia hii. Mungu akusaidie na wewe uwe mpambanaji, uwe unajua mambo haya. Tuangalie Marko 1 mstari wa 11. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari, tuangalie sasa huyu mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni mwana wa Mungu. Ni Marko 1:11. Tuangalie kama inatufaa na sisi. Tuanzie 9. Ikawa siku zile Yesu alikuja kutoka Nazareti Galilaya kubatizwa na Yohana katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua ikishuka juu yake, Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Hii ni sauti iliyothibitisha ikionyesha Yesu kwamba ndiye mwanaye aliyependezwa, mpendwa wa Mungu. Ni mwanangu, mwana wa Mungu, wewe ndiye mwanangu, yani Mungu, mtoto wa Mungu, mpendwa wangu, yani maana yake Mungu amependezwa na Yesu Kristo. Nimefafanua sana kwenye vipindi vilivyopita kwamba huyu Yesu naye bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Huko sasa hapa Mungu anamthibitisha, anamthibitisha katika maisha yetu, anamthibitisha katika maisha yako, anamthibitisha katika kuishi kwako. Mungu anamthibitisha katika neno, anamthibitisha unaposimama kuhubiri. Mungu anamthibitisha Yesu Kristo. Maneno yale unayotamka Mungu anathibitisha, na Mungu amekuwa akiyathibitisha maneno haya, na kama anavyothibitisha maneno yangu ambayo ninayazungumza kwa jina la Yesu leo hii.